Yes, kikosi cha wananchi Young Africans tayari kiko njiani kurejea nyumbani Tanzania kutoka pale Mali. Mara baada ya shughuli ya jana, kila mmoja aliona Yanga wakipata sare ya goli 1-1. Sasa mara baada ya kucheza mchezo huo, Yanga watarejea nyumbani kwa ajili ya michezo miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo atacheza hapa dhidi ya Real Bamako ya Mali, lakini pia dhidi ya US Monastir kabla ya kwenda kumaliza shughuli ugenini dhidi ya TP Mazembe pale nchini Kongo. Mpaka sasa unaweza ukasema kwamba Yanga wana uhakika wa shilingi za Kitanzania milioni 643 laki mbili na elfu 25, milioni 643 laki mbili na elfu 25. Kwa nini nasema hivyo? Ni kutokana na kwamba kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kila kitu kipo wazi kwamba ukishika nafasi ya ngapi utapata kiasi gani, ukiwa bingwa utapata kiasi gani. Sasa kupitia VOT Sports hivi sasa, mimi naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai na kusogezea kiasi cha fedha ambacho Yanga wanaweza kukipata kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama Yanga watamaliza kwenye kundi lake, ambapo nazungumzia kundi D ambalo Yanga wako, wakimaliza nafasi ya tatu ama nafasi ya nne watakuwa na uhakika tayari wa shilingi milioni 643 laki mbili na elfu 25. Kumbuka kundi D ambalo Yanga yupo mpaka hivi sasa, mara baada ya kila timu kucheza michezo mitatu, US Monastir ndio wanaongoza wakiwa na alama 7, lakini Yanga iko nafasi ya pili na alama 4. TP Mazembe nafasi ya tatu alama 3 na Real Bamako nafasi ya mwisho wakiwa na alama 2 pekee mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Kwa hiyo Yanga wakimaliza nafasi ya tatu ama ya nne wana uhakika wa kiasi cha shilingi milioni 643 laki mbili na elfu 25. Lakini Yanga wakitimiza ndoto na kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, wakifuzu kwenda hatua ya robo fainali watapata kiasi cha shilingi milioni 818 laki sita na elfu hamsini, milioni 800 hivi na sehemu wataipata kama watafika hatua ya robo fainali. Lakini wakisogea, wakijongea, wakafanikiwa kufika hatua ya nusu fainali, basi uhakika wa Yanga kupata bilioni 1 upo, kwa maana watapata bilioni 1 na milioni 52. Wakifika hatua ya nusu fainali, basi mzigo unazidi kuongezeka hivyo. Lakini wakifika hatua ya fainali, lakini bahati mbaya wakapoteza mchezo wa fainali, wananchi Young Africans watakuwa tayari na uhakika wa shilingi bilioni 1 milioni 461, bilioni 1 milioni 461. Lakini kama Yanga wakiwa mabingwa sasa wa kombe la shirikisho barani Afrika, watakuwa na uhakika wa kupata kiasi cha fedha za Kitanzania. Nazungumzia hapa sasa dola ni kama dola 125,000 hivi, lakini ukija kwenye fedha madafu ya kibongobongo itakuwa ni kiasi cha bilioni 2. Yes, bilioni 2 na milioni 923. Hii ni fedha ambayo wanapewa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mzigo upo. Issue ni namna gani mzigo unaochukua ukiachilia zile milioni 5 5 ambazo zinatolewa na mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan, basi mzigo wa kombe la shirikisho ndivyo ulivyo. Kufika fainali na kuchukua ubingwa, basi una nafasi ya bilioni 2 na milioni 923. Maoni yako tuwekee hapo chini. Unaiona Yanga ikichukua kiasi gani cha fedha kuanzia hizo milioni 643 laki mbili na elfu 25 hadi kiwango cha juu kwenye kombe la shirikisho bilioni mbili mia tisa, kwa maana bilioni 2 lakini milioni 923. Weka ujumbe wako hapo chini. Bila shaka tutakuwa pamoja mara baada ya wewe kushare na sisi, lakini kumbuka pia mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Instagram na Twitter. Tembelea kule pia, fika, na mwisho wa siku utafika pale utakutana na story mbalimbali za kijamii, story za michezo, burudani na mengi zaidi ambayo sisi VOT Media tumehakikisha kwamba unavipata kupitia VOT Media, Instagram, Facebook na Twitter. YouTube channel yetu una nafasi pia ya kusubscribe, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki popote ambapo unakuwa, ili mwisho wa siku waendelee nao pia kupata kile kilicho bora. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, asante, enjoy, uwe na wakati mwema.